Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Mchongo mzima ni kuweza kusubscribe, comment pamoja na kushare katika peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tutatambulika kama Adventure247 TV. Lakini usiache kupita katika kurasa zangu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Natambulika kama Mkemia_TZA, ni follow na nitakufollow back. Bwana, leo niko maeneo ya Tabata Mwananchi na nimekuja kukikita hapa. Lengo kubwa ni kuja kuongea na wadau ambao wao huwa wananiita katika video vyao na mimi huwa sina shaka kufika katika video vyao na tunazungumza la kimichezo tu. Na kama nilivyokujuza hapo awali kwamba leo niko maeneo ya Tabata Mwananchi na mada yetu ambayo tumeweka mezani kuhusiana na Simba Sports Club, wawakilishi pekee kabisa waliobakia katika michuano ya kimataifa. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho. Wamepangwa dhidi ya Orlando Pirates ya Soweto pale nchini Afrika ya Kusini. Katika hatua robo finali, Simba je, tunaiona ikienda katika hatua nusu finali kama malengo yao ambao wamejiwekea au ndio mwisho kama inavyofanyika katika kila mwaka ambao wanashiriki katika michuano hii ya kimataifa? Wametolewa dhidi ya TP Mazembe, lakini wakaja kutolewa dhidi ya Kaizer Chiefs na sasa hivi ni Orlando Pirates. Je, tunawaona Simba wakielekea katika hatua ya nusu finali? Niko na wadau wangu hapa na watazungumza machache au mengi ambayo yote utayasikia hapa kutoka hapa maeneo ya Tabata Mwananchi. Langu jina ni El Capitano hapa, nauza bora kabisa kwa kutokea.
Bwana, kwa jina anaitwa George Ignace Ngwale. Ni mwana Simba kindakindaki tawi la Tabata Kisiwani, Tabata Kisiwani, Simba mwenye nguvu Tabata Kisiwani.
Simba kinda kinda. Simba mwenye nguvu Tabata Kisiwani.
Tabata Kisiwani. Yes.
Mada yetu ambayo leo imetuweka hapa ni kuhusiana na wawakilishi hawa Simba Sports Club dhidi ya Orlando Pirates. Wamepata ushindi mkubwa dhidi ya US Gendarmerie ambao ushindi wa bao 4-0 na wameelekea katika hatua ya robo finali. Je, unaona ukipenya hapo katika huo mdomo wa mamba wa Orlando Pirates?
Ya, Orlando Pirates ni timu kama timu zingine, ni timu kama Kaizer Chiefs, ni timu kama Gendarmerie, ni timu kama ASEC, ni timu kama RS Berkane. Kwa hiyo ni timu kama timu zingine. Kikubwa ni kujipanga na kuonyesha nidhamu ya mchezo na kuwaheshimu. Tunawaheshimu kama Orlando, ila kwa sababu mpira ni dakika 90 tutajuana tu.
Mechi ya kwanza inaanza kwa Mkapa tarehe 17.
Yes. Yes.
Na kabla kwa Mkapa kuna mtiririko wa mechi hapa, mechi za Pamba na mechi dhidi ya Polisi Tanzania kabla kwenda kwa Orlando Pirates hapo kwa Mkapa.
Na mechi na yes, Polisi Tanzania. Yes.
Mna energy hiyo, mna nguvu hiyo ya kuhimili mechi zote hizi na kwenda kuwavaa kucheza mechi mbili za maamuzi.
Simba siku zote ina nguvu. Sio tu kwa sababu ya Orlando Pirates, na hatujiandai kwa sababu hiyo. Simba ilishajiandaa kwenye mashindano hayo, ndio maana tumefika hapo tulipo. Simba sio ya kujiandaa kwa mechi moja, a. Simba ilishajiandaa tayari. Kwa hiyo hii ni katika kupitia ule utaratibu wa maandalizi ambao umeyafanya.
Mzunguko uliopita, kwa maana mlivyotolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mlicheza dhidi ya Kaizer Chiefs na mlianzia kwao kule.
Yes. Yes.
Mkapigwa bao 4-0, mkarudi hapa Tanzania kwa maana kwa Mkapa mkashinda bao 3-0.
Ndio.
Tofauti ya goli moja iliwatoeni. Safari hii mnaanza kwa Mkapa kuelekea kule Soweto.
Yes. Yes.
Mpango mkakati unaona katika timu yako kuna uwezo wa kushinda bao nyingi pale kwa Mkapa kama mlivyofunga US Gendarmerie?
Narudia tena, Orlando ni timu kama timu nyingine. Yaani timu kama unavyoona sisi tunachukulia kama Polisi Tanzania, tunawaheshimu kwa uwezo wao. Hatuwadharau na wala hatuwabezi. Tunawaheshimu kwa uwezo wao, lakini si wanakuja kwetu basi na sisi tuonyesha kwamba na sisi ni wakubwa, kama ndio maana tumepangwa na wao. Tuonyeshe ukubwa wetu.
Kwa hiyo asubuhi tu game.
Asubuhi tu game ilishaisha. Mapema sana.
Bana
Unajua Simba unavyosema kuna mtu eti anamudu. Afrika klabu kubwa ni National Al Ahly peke yake.
Afrika.
Sasa kama Simba anamudu National Al Ahly, ashindwa kumudu Orlando Pirates. Simba anamudu National Al Ahly, ashindwa kumudu Orlando.
Orlando katika game zake za makundi ameshinda mechi mbili nyumbani, ameshinda mechi mbili ugenini. Yaogopeshi hiyo?
Kwa Simba iogopesha.
Kwa nini tuogopeshe? Kwa sababu nyinyi mmepata sare tu ugenini katika michezo yenu ya makundi, lakini iliyobakia yote mlipigwa ugenini. Orlando Pirates amepata ushindi mara mbili ugenini. Amuoni kwamba atakuja kupata matokeo dhidi ya Simba kwa Mkapa?
Orlando, narudia tena, Orlando na National Al Ahly. National Al Ahly mkubwa zaidi ya Orlando, zaidi ya Simba, zaidi ya Simba kashakuwa mkubwa. Yoyote anayekuja. Mara nyingi mipira ya Kiafrika kila mtu anacheza kwake na kila mtu anashinda kwake. Unanielewa vizuri? Anayejiandaa vizuri ndo anapata matokeo popote pale. Mimi naweza nikakupa mfano mdogo. Simba katoka hapa kaenda Niger kapata sare.
Na hiyo Gendarmerie.
Kwa maana hiyo Simba alijiandaa. Ukifuatilia sisi mechi zetu za Kiafrika nyingi, kila mtu anashinda kwake. Mfano mdogo, RS Berkane kaenda Ivory Coast kapigwa chuma tatu. Unanielewa vizuri? RS Berkane Anamaliza mechi ya mwisho nyumbani kwake na ASEC Mimosas Ivory Coast, yeye anashinda goli 1-0. Kwa maana hiyo ukijiandaa vizuri na ndio unapata matokeo mazuri.
Wewe hapo kwa Mkapa, dhidi ya Kaizer Chiefs msimu uliopita kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika ulishinda bao 3-0, wakati kule kaka ameshakupiga bao 4 tayari kwa 0. Auoni atakuja kutokea yale yale, kwa maana utashinda bao 4 ataenda kupiga bao 5 kule Soweto.
Kunipiga mimi goli 5? Hawezi kunifunga goli 5.
Kwa nini ashindwe kupiga goli 5?
Hawezi kunifunga goli 5. Mfano mdogo mimi nataka nikupe, unajua Watanzania wengi, yaani kuhusu mpira kwanza bado wako nyuma. Wengi Watanzania wengi ambao wanaochipukia chipukia kuhusu mpira bado wako nyuma. Wao tu wanakaa akili zao wanasema da, Simba hapa akimfunga yule goli moja kule Simba anaenda kutolewa. Hakuna kama kitu kama hicho. Mimi nakukumbusha kuna mechi ya 2003 Simba na Zamalek. Zamalek bingwa. Yaani kombe ndo anao yeye analitetea. Mechi ya kwanza 1-0. Mkondo wa pili wakatufunga 1-0. Tukaenda kwenye penalty tukawafunga. Kwa maana hiyo unavyomuona Simba kwenye mashindano, Simba kila siku zinavyokwenda, kila siku zinavyozidi kwenda, kila siku zinavyozidi kuongezeka, Simba anakuwa mkubwa na Simba anakuwa mzoefu na mashindano haya. Na ndio maana leo unamuona Simba yeye, Simba atetereki.
Mbanano
Acheze hapa, acheze ugenini. Simba atetereki. Sio kama kufungwa afungwe, anafungwa. National Al anafungwa, kafungwa nje ndani na Mamelodi. Mkondo wa kwanza ilipigwa Misri, kafungwa 1-0.
Misri
Kaenda mkondo wa pili kafungwa kule. Kwa maana hiyo timu kufungwa sio kwa sababu eti timu sio nzuri, timu sio bora.
ni kujiandaa.
Matokeo ya kufungwa yapo. Mpira ni kujiandaa. Umeelewa? Simba nikupe labda toka 2017 mpaka leo 2022. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Simba kashacheza robo finali 3 za klabu bingwa 2 ya shirikisho 1.
Moja.
Simba kashacheza hatua ya makundi 3 za klabu bingwa 2 ya shirikisho 1. Sasa kwa maana hiyo Simba mkubwa. Piga tu 2017 mpaka sasa hivi miaka mingapi?
Tuje hapa sasa.
Leo ukija baada ya ngoja basi, baada ya Simba kuingia robo finali,
Tuje hapa sasa.
Kono tulia.
Simba kaongeza stage moja. Wewe unalijua hilo?
Twenda
Kaongeza stage moja
Kaongeza stage moja Afrika, kaongeza stage moja.
kutoka 13 mpaka 12.
Katoka wa 13 kasogea wa 12. Ukichukua ukanda wa CECAFA ndio kuna kina Rwanda, kina Burundi, kina nani, kina nani. Kuna nchi 102. Ni timu mbili tu. Kuna nchi 102. Unanielewa vizuri? Ni timu hizo.
Nakusikia, nakusikia.
Ni timu hizo.
Mbili
Simba na TP Mazembe.
ambayo imejiunga juzi hapa.
Simba na TP Mazembe. Timu 102 kwenye ukanda wa CECAFA. Kwa hiyo ukija Afrika Mashariki na Kati ni Simba.
Turudi kwenye mechi hapa ya Orlando dhidi ya Simba Sports. Mna mbanano wa mechi za ligi pamoja na kombe la FA dhidi ya Pamba. Mnaona ratiba imekaa vizuri kwenu kabla kukutana na Orlando na baada ya Orlando tarehe 24 mkishaenda kucheza kule Soweto, mkisharudi hapa mnakutana na mtani wenu Yanga Afrika tarehe 30. Ubanano wa mechi huo na dabi inayokuja mbele, malengo hayataharibika hapa katikati.
Labda nikukumbushe kitu. Msimu wa 19-20. Msimu wa 19-20.
20.
19-20. Tulianza, tulicheza na Azam tukamfunga. Tukaja tukacheza na Yanga tukamfunga. Tukaja tukacheza na National Al tukamfunga.
Kwa hiyo haisumbui hiyo.
Simba kashakuwa mkubwa kaka. Nakukumbusha mimi mpaka msimu Simba kashakuwa mkubwa. Tulianza tulicheza na Azam tukamfunga. Tukaja tukacheza na Yanga tukamfunga. Tukaja tukacheza mwenye mpira wake Afrika tukamfunga.
National Ahli kwa Mkapa.
Hapo Benjamini William Mkapa.
Ila mimi wasiwasi wangu bado upo.
Naam.
Yaani mimi wasiwasi wangu bado upo. Ni kama Tanzania na mwakilishi wetu ni Simba Sports Club. Yaani wasiwasi wangu mimi ni kwamba Simba anaanzia kwa Mkapa. Hapo aenda kumalizia Soweto kule.
Wasiwasi wako labda nini?
Kwamba Soweto ataenda kutuchinja kule.
Nani atatuchinja?
Orlando Pirates.
Kwa nini atuchinje Orlando Pirates?
Anaenda kumalizia nyumbani.
Kumalizia nyumbani sio tatizo, wala kumalizia nyumbani sio sababu.
sababu ni kujiandaa.
Kumalizia nyumbani sio tatizo, wala kumalizia wapi sio tatizo. Kikubwa ni kujiandaa.
Nataka upige nyundo moja ya ushindi.
Nikupe.
Nipe.
Umeona sasa hivi kafu tunacheza kwa zoni. Marefali umeona hao? Nao wanachezesha kwa zoni. Kwa maana yule refali atakayechezesha kwetu anatoka kwenye zoni yetu. Refali anachezesha kwao atatoka kwenye zoni yao.
Kwenye zoni yao.
Anayejiandaa ndo anashinda. Kwa maana hata ile janja janja walikopo wanaleta Waarabu hakuna.
Sasa hivi sio Mwarabu huyu.
Nakwambia hivi, Waarabu ndio wenye mpira wao. Unanielewa?
Tupige neno moja la ushindi.
Naam.
Tupige moja la ushindi sasa. Simba anaenda finali haendi? Maana sio nusu finali tu, kwa sababu nusu finali ndo malengo yenu.
Simba.
Anaenda finali haendi?
Sasa huwezi kunivusha.
Au itakuwa fluke? Unaenda nusu finali uende?
Kuna msemo anasema hivi.
Unaenda nusu finali uende?
Kuna msemo anasema hivi, mwenge hauvuki kijiji.
Kwa hiyo tunapita nusu finali kwanza.
Mwenge hauruki kijiji.
Tunapita nusu finali kwanza.
Ndio maana wameweka makundi, wameweka robo finali, wameweka nusu finali, wameweka na finali.
Nusu finali. Tunaenda nusu finali.
Ukijisikia kuja utakuja. Simba anaenda nusu finali. Mimi nakupa shilingi 10,000.
Wewe utanipa shilingi 10,000.
Nakupa mimi 10,000.
Iangalie kamera pale afu endapo
Nampa shilingi 10,000. Sio endapo Simba anaenda nusu finali ya kombe la shirikisho Afrika.
Simba Sports Club dhidi ya Orlando.
Yeah. Ndio.
Unachomoka hapo. Kwanza kwa Mkapa, alafu sasa game ya pili Morrison haingii kule nchini.
Morrison sio mchezaji peke yake.
Tuanzie kwenye Orlando kwanza na Simba.
Ukienda huko umeenda vizuri. Orlando Pirates ni kama timu nyingine.
Kama alivyosema ndugu yangu hapa.
Ni sawa na Polisi Tanzania.
Yes.
Ni sawa na Azam, ni sawa na Yanga.
Anaambia.
Na siwezi nikaifananisha, yani ni sawa na timu zingine. Kwa siwezi kumhofia wakati nimecheza na Al Ahly. Sawa? Al Ahly anajua moto wa Simba. Nimecheza na AC Vita, anajua moto wangu ukoje. Kwa kuna vitu ambavyo vya kuhamaki, lakini tayari mpaka sasa hivi siwezi kuhamaki kwa chochote, kwa lolote. Sasa hivi nishakuwa mkubwa.
Ila kwa sasa hivi wewe sasa unaanzia nyumbani kama ulivyoanza na TP Mazembe.
Nianzie nyumbani, nianzie ugenini, mimi popote pale. Sasa hivi mimi nasonga mbele.
Mara mbili mfululizo, lakini
Sianzi, naomba unisikilize kwa makini.
nakusikiliza.
Siwezi kurudia makosa yaliyojitokeza kipindi kile, siwezi kuyarudia. Sasa hivi nitafanya vizuri nje ndani. Wewe
Morrison amekupatia ushindi hapa dhidi ya US Gendarmerie kwa assist zake mbili. Umepata mabao mawili kutoka kwa Chris Mugalu, kutoka kwa Sadio Kanouté. Morrison afiki kule vipi? Pengo lake litaonekana?
nakushukuru sana kwa sababu umeweza kulijua kosa lake, na mara nyingi waandishi wa habari mnakuwa ni wepesi wa kujua habari, lakini ni wepesi wa kukimbia kuzijibu habari. Kwa nini umejua Morrison haingii Afrika Kusini?
Sheria zao kule wenyewe wanasema za kimahakama.
Sheria za namna gani? Kosa lipi alilolifanya mpaka Morrison asiingie pale? Nataka ufafanue kwa sababu wewe ni mwandishi wa habari.
Sheria za kimahakama.
Sheria za kimahakama, kama kimahakama, mahakama kama mahakama ingekuwa nikimtaka popote alipo angekuja akachukuliwa.
Kimahakama.
South Africa tu Tanzania ni sawa na hapa na Magomeni kwa kutumia ndege. Sawa?
Kumkosa Bernard katika mchezo huo.
Nasema hawezi kukosekana, tuachane na ubishi kama huo. Hawezi kukosekana Bernard Morrison. Wale wanatengeneza mechanism ambayo itafikia hatua yao ya kuokopa au waanze kuwa na hofu fulani, kuwa sisi tupate hofu fulani. Morrison hayumo. Morrison awemo, awe hayumo. Wachezaji pale wako lukuki. Sawa? Na unajua moto wao ulivyo.
Ndugu zangu hapa amenijibia kuhusiana na mbanano wa mechi.
Yeah.
Wewe kwa upande wako vipi mbanano wa mechi?
Hakuna mbanano wa mechi kwa sababu ndio atakuwa wako fiti.
Hautochoka?
Kuchoka ndio mtaa gani? Hakuna cha kuchoka sasa hivi ndio tuwapiga boli kweli kweli yani.
Hapo tunapigwa
Baada ya hapo unakutana na mtani wako tarehe 30.
Ni hivi. Yaani ni hivi, acha huyo mtani wangu ni yani mtoto kwangu, anatakiwa asubiri kwanza kwa sababu nishambeba. Hey, nishambeba na kama anabisha aje hapa aongee.
Mtani wako. Bwana mtani yupo kokote alipo.
Ni mtani wangu nimembeba aje. Kwa mara ya pili nambeba aje.
Kwa mara ya pili unambeba.
Kwa mara ya pili, mara ya kwanza kachana mbele kwa wembe. Aje aseme tena hapa. Hii mara nyingine tena nimembeba.
Lakini anaongoza ligi sasa hivi.
Aongoze asiongoze, lakini kakubali kukaa kwenye mbeleko yangu.
Na utambeba.
Lazima.
Kwa hiyo shahidi, nusu finali tunakwenda.
Hiyo sio ombi.
Sio ombi.
Hiyo sio ombi.
Ni kama shehe kwenda msikitini.
Ni kama shehe kwenda msikitini, si unasikia huko? Allahu Akbar yuko mbele nani?
She.
Basi ndio Simba hii.
Sio ombi.
Sio ombi.
Shahidi mimi nitarudi ujue hapa.
Utanitafuta hapa, niko kwa ninakimbiaga hapa sasa.
Hiki kijiwe changu ujue shahidi mimi.
Ungepiga simu na nilipata online muda wote sasa.
Mimi simu yangu moja tu shahidi, wa shahidi mimi nakuja.
Kila siku si unajua kila siku.
Sio napiga shahidi nina upatikani.
Mara ngapi umeshapiga sipatikani?
Napiga mara unapatikana.
Mara ngapi umeshapiga sipatikani?
Napiga zote unapatikana.
Basi ndio kila siku utanipata.
Ila hiyo siku isije kwa upatikani
Nishakwambia hivi, nikifungwa nisifungwe, iwe draw iwe namna gani, nipo.
Uje hapa.
kwa shahidi.
Mimi nimeshakwambia hivi, njoo nipo.
Tabata Mwananchi.
Nzuri.
Mambo vipi?
Poa.
Na mixer moja hatari sana hapa.
Unaitwa nani?
Mudrik Juma Omari.
Nani?
Mudrik Juma Omari wa Simba.
Shabiki wa? Shabiki wa Simba, mbona kama unaogopa ogopa hivi? Shahidi hapa amekupambania, anasema bwana yeye azalishi vipaji vibovu, anazalisha mashabiki wazuri.
Siogopi. Eh.
Simba zidi Orlando Pirates. Unawajua Orlando kwanza?
Orlando. Eh.
Unawafahamu? Game tarehe 17 unatoka?
Ndio.
Kwa nini unasema utashinda?
Kwa sababu kuna viungo wazuri kama Morrison, Walia, Mugalu, wote wapo.
Kama nani? Wote wazuri.
Eh.
Tarehe 30 unaenda kukutana na Yanga Afrika.
Eh.
Mtani wako tarehe 30 unaenda kukutana na Yanga Afrika.
Eh.
Unamwambiaje Yanga?
Yanga wewe tunawafunga.
Mnawafunga.
Eh.
Lakini wenyewe wako vizuri sasa hivi wanaongoza ligi.
Mbona alikuwepo vizuri na tumewapiga 4.
4 sasa si kipindi hicho. Sasa hivi kina Fiston Mayele wako nani? Tunawafunga kweli?
Eh.
Aje mwenzako wa Yanga huku. Bwana, unasikia mwenzako anavyosema?
Ndio.
Anasema tarehe waliwafungeni bao 4, tarehe 30 mnakutana nao. Unawaambiaje Simba?
Tutafunga.
Mnafunga bao ngapi?
3 na tunaongeza.
Na mnaongoza?
Eh.
Wachezaji gani wa Yanga unawafahamu?
Wengi.
Kama
Mayele, Kambo, Seke.
Kwa hiyo Simba hawezi kuchomoka hapo.
Hachomoke.
Bwana, kutoka maeneo ya Tabata Mwananchi hapo mtaka kuwasikiliza wadau kuhusiana na ratiba ambayo imepangwa au mechi ambayo imepangwa ya robo finali kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates. Mechi ya kwanza ikipigwa tarehe 17 hapo kwa Mkapa, lakini tarehe 24 itaenda kupigwa kule Soweto, kule South Africa, ambayo itaenda kuamua tamati ya Simba itaelekea nusu finali au itabaki hapa. Kutoka hapa maeneo ya Tabata Mwananchi, El Capitano hapo nauza bora kabisa kwa kutokea. Unaweza kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunatambulika kama Adventure247 TV. Lakini usiache kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, kule mimi natambulika kama Mkemia_TZA. Ni follow na mimi follow back. Mpaka wakati mwingine kutoka hapa maeneo ya Tabata Mwananchi. Ciao.